Pata ziwe zitakuwa zimeisha.
Now, 6 casualties of Ololunga accidents that claimed the lives of 7 people are receiving treatment at Narok Referral Hospital after referral from Ololunga Sub-County Hospital that admitted them immediately after the accident. According to the Narok Referral Hospital Medical Superintendent, Emergen Losepicho, the other 10 have been treated and discharged, some seeking medical attention in other facilities, with Narok and Bomet County Eldala Nyambeki, a survivor in Narok Referral Hospital, describing the incident as a shock that left her with serious injuries in her back, both legs and one arm.
Nimefika hapa asubuhi, habari yenyewe nimepata kupitia dadangu mkubwa ambaye alipigiwa simu na daktari mmoja kutoka hapa hospitali hii ya Narok. Huyu ambaye amelazwa hapa ni mamangu. Alipata ajali jana na ameumia miguu, amevunjika mguu. Naye kwa saizi si mbaya, anaongea, kuongea anaongea. Pia tuko na dada yetu ako ICU. Pia yeye hali yake si nzuri. Ako tu aongei, lakini anasikia ukimwongelesha.
Basi ilikuwa inatoka Nairobi na sisi tulikuwa tunatoka Kisii. Ilipita juu yetu, wengine walikufa papo hapo, na sisi Mungu ametujalia tuko na uhai.
So sasa ile kitu tungefanya, tungeomba askari ama watu wa NTSA wakati wanapofanya msako wasifanye tu msako kwa magari ya matatu ama mabasi ambayo inabeba abiria. Kama ni operation, isiangalie tu matatu, iangalie mpaka hizi magari za private, kuna mabasi, kuna nini na nini.
Epilepsy disease has been classified as one of